I say. Bwana mzee, nimerudi sasa kwenye ile issue yetu ile tuliyoikomezaga kule siku ile njiani. Ili uwe na kumbukumbu mpaka nimeamua kurudi mimi na nguo zile zile za siku ile, ili unielewe kwamba kwa nini hao mababu zetu sasa waliachaga huu utamu tuliouona kwenye zile mizimu ya mababu, kwenye umuhimu wa mizimu ya mababu part 1 sijui ni part 2 sijui kwa nini waliacha.
Umuhimu wa
Na katika kuacha, maana nimeona kabisa pale katika kujifunza pale walitupotezea neema nyingi kwa kuacha kwao.
kwa kuacha kwao umefuatilia na kwingine, lakini
Mama wewe, kwani wewe hujaona kwamba hawa watu hao mababu kuacha kuzifata mila zile za nyuma za mababu zao, ambapo sisi kwa leo kama zingekuwepo zingetupa faida
faida kama zile zile.
Kwa sababu leo mpaka faida hizo tumeshakuwa ni za kutolea sadaka sasa. Mara unatoa 10,000 ili uombewe upate faida, kumbe ni yale yale ambayo yalikuwepo mababu wangesema wayaendeleze, leo kwetu ingekuwa faida.
Mimi hapo nakataa. Yaani mimi sijaona kama walivyokuwa mababu na Mungu zao. Nani anaombewa eti na sijaona ya leo haya. Njoni nikuombee. Saikolojia tu. Saikolojia tu. Lakini ilivyokuwa ndivyo ilivyokuwa. Mafanikio walikuwa nayo makubwa. Lakini hoja ni hiyo kwamba kwa nini waliacha?
Kwa nini waache wakati kitu kilikuwa kizuri
Mungu anapatikana kwa urahisi.
na kilikuwa na manufaa makubwa mno?
Ehe. Kwa nini waache?
Hilo ndo swali, nisaidie.
Mama, eti wewe hukuona au huoni kwamba waliokuwa wanatumikia waungu walikuwa na faida?
Kwa kweli mimi nayasikia tu, hata sijaona faida yao iko vipi.
Hebu tuone huyu kwamba unasikia sikia tu
Mama, yale mavitu yalikuwa na faida
Nasikia sikia tu yanaishiria
yanaishiria ishiria.
kwa jinsi alivyoeleza siku ile mzee Mbwiga hapo.
ishiria.
We mimi niliona kuna faida kubwa kwa sababu yani faida zilikuwepo.
Mimi je?
Ukizitaka zile mbuzi unaita njoo. Ukitaka kuku unaita njoo.
Mimi je?
Kwa kutumia madawa tunaweza kufanya.
Mimi je? Lakini si nimeulizia na kwa wengine. Au tangu tumetoka pale hamjafuatilia?
Mimi nimeenda kuuliza wakaniambia kwamba katika kijiji chetu hiki hiki kwa mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Magazi. Yeye alikuwa akimtaka msichana mzuri anaita tu. Kwa kutumia hizo hizo miungu hizo hizo za mababu anaita wanakuja.
Ewa,
Sasa ingekuwepo siku hizi hata ile kuhangaika sijui mapenzi pesa yasingekuwepo. Unamuita tu.
Nakwambia,
Haki ya nani? Mfano kwa kizazi chetu hiki cha kina Diamond ametupotezea mengi bwana.
Unakwambia wanawake walikuwa wanakaa wanatulia, asubutu kwenda mtoto halali huko. Wewe kulikuwa na raha. Sasa kwa nini waliacha? Hebu tuangalie huyu jamaa. Huyu mwandishi wetu anasema hivi: ushamba, ujinga, kufuata majina ya kigeni yaliyo mazuri, kubebwa kwenye magari. Ukisoma kitabu, wale waliosoma sekondari zamani, kulikuwa na kitabu kimoja kilikuwa kinaitwa Lawino and Okol, kwamba wanabebwa kwenye magari tu, wanaamua kufuata hizo dini, kupata kazi za ajira, kuishi kisasa na sio kishamba, kupewa zawadi mbalimbali toka kwao Ulaya, Uarabuni huko, kuona ufahari kuwa na dini za kisasa, kuzikwa kidini tofauti na wao. Wengi wamesema haya, lakini hebu sikiliza haya, mimi sijakataa, lakini yaliyofanya kabisa mpaka zile ibada za mababu zife, mimi nadhani naungana mkono na huyu jamaa. Mababu wengine wanasema walikuwa wajinga. La hasha, walikuwa na akili kuliko sisi. Sisi leo si tunaenda tu Mwamposa, nani, wala hawajiulizi. Ukifa wanakuombea, ulikufa juzi wanakuombea leo, uko wapi? Mafundisho yangu nakwambia jamani, tuje tukutane nayo.
Hapa mababu zetu kwa sababu walikuwa na akili, walianza kulinganisha miungu yao na hii ya kigeni. Wahubiri wa zamani walikuwa na Mungu ndani yao kama Magwajima hivi, kama Mamwamposa hivi, mzee wa upako. Sasa wakikaa karibu ana
Yaani akiwa anahubiri huyo mchungaji wa zamani karibu na huyo mchungaji
Hapana, hata kukaa tu wa mishonari huyu, mizimu inaanza kulalamika, na mwingine hapo na mwingine hapo. Walianza kulinganisha Mungu wa hawa na wa Mungu wao. Mwingine jamani, mimi kifua kinabana, akienda mbali nafuu, akirudipo kinabana. Wakalinganisha wakaona huyu jamaa ameandika hivyo kwamba walipokuwa wanalinganisha waligundua kuwa hawa Mungu wawili wa wageni na wa kwao, wa wageni anawazidi
yupo juu kuliko wa kwao
kuliko wa kwao. Wakati mwingine sasa wakijaribu kwenda mle kanisani, labda wanaanguka, wanagalagazwa, na wengine wanaona Mungu wa hawa ana nguvu kuliko wa kwetu.
katika utendaji kazi. Sasa
Katika mamlaka, katika uweza. Wakalinganisha. Pili, walilinganisha wakaona mamlaka. Pili, magonjwa. Wale waungu wa mababu wakati mwingine walikuwa wanawatesa hao wenye kuwaabudu, wanakuwa na magonjwa. Wakati mwingine magonjwa walipewa na yani mwenye Mungu huyu anampa mwenye Mungu yule, anamzidi, anampa magonjwa. Sasa anapoenda kule kanisani anafanyaje? Anapona yale magonjwa. Wengi sasa wanaamua na kuacha tu Mungu twao, kukimbia kwa nani? Kwa Mungu yule mmoja. Jamaa anaandika masharti magumu yaliwachosha mababu. Unakuja kukuta mtu anaambiwa kutembea kwa miguu peku, kuvaa manguo meusi, meupe, mekundu tu, alafu unalivaa hivi, unafanya hivi, kuvaa maushanga ushanga mengine hapa kichwani. Majamaa naona tumechoka. Unakuja kukuta labda manjozi usiku, kila usiku ni jamani, kanisani wanatua mizigo. Wanafika mle wanaambiwa maneno ya Mungu, njoni kwangu nini na nini na nini, tutaangalia baadaye. Huyu jamaa masharti ya namna hiyo. Huyu jamaa anaandika, anasemaje? Mafundisho mapya. Mababu walijua ukifa wewe ulikuwa rais huku na huko utakuwa nani? Rais. Wewe ulikuwa nani nani huko na huko utakuwa huyo huyo. Na neema duniani na huko hivyo hivyo. Walijua hivyo. Sasa yale mafundisho mapya yaliwaambia kwamba kuna nafsi, kuna roho, kuna mwili, sijui kuna moyo, sijui. Wakajua kwamba ila kumbe kweli. Kumbe kweli. Tatu, walijua njia panda. Wakajua kwamba kumbe pia kuna njia ngapi? Mbili. Ukifa ama unakwenda huku ama unakwenda huku. Unaona?
ndio.
Sasa ikaonekana ukienda huku unaenda pabaya. Niapeleke haraka. Jingine ilikuwa kuwatambulisha kwamba kuna wa Mungu hawa. Kuna Mungu muumba wa mbingu na nchi, na kuna lingine linaitwa lishetani. Walipoelewa vizuri kwamba shetani. Sasa ikaja ikaonekana kwamba kumbe hata wale waungu wao unaiona hiyo? Kumbe hata wale waungu wao wamo ndani ya nani? Ya yule shetani. Sasa walipogundua hilo wakasema kumbe tena, kumbe sisi hatutumikii Mungu yule, kwamba hapana, hamumtumikii Mungu yule, mnatumikia nani? Mashetani. Hayo yakaitwa na mashetani. Walipoona hayo, Hapa huyu mwandishi ameandika Wagalatia sijui kwamba na mengine kama hayo. Ndiyo sababu hizo za msingi. Njia panda, nafsi ndio inayoenda, wakajua waziwazi. Halafu na shetani na Mungu. Wao wanatumikia nani? Shetani. Wakakaa kando
Kwa wakajikuta sasa wao wamepisha, na hii iliyokuwepo sasa ya iliyokuja mpya, njia mpya ya kimungu ikakuti na ziba zile na enzi za mababu zetu sasa.
ya Mungu. Ehe, wakamchukua huyu, kumbe ndiye muumba wao. Haya ni mashetani. Kwa kweli ukiangalia pale, mi ujinga sioni, ushamba sioni, walitumia akili sana mababu. Sio sisi kwanza sisi hatuna akili. Mungu mwenyewe anayekusaidia huna, na kwenda kwa Mungu huyu wa ukweli huendi. Sisi ndio hatutumia akili wa leo.
Sasa mimi hapa kinachonipa wasiwasi kidogo hapa, tumeona kabisa kwamba hawa mababu zetu waliishi na wakaishi vizuri tu na hapakuwa na chochote. Na kwa nini baada ya hii imani mpya kuja hii, kwa nini ikavunja hivi? Na maana ndo kusema sasa kwamba huyu Mungu aliyoko huko juu juu mbinguni ambaye hatumuoni sasa, na muda mwingine hata matendo yake kwa haraka haraka kuona ni kazi, akaonekana ndo akawa na nguvu kuliko hawa ambao matendo yao yanaonekana papo kwa papo.
Ehe, ehe, na hasa haraka haraka.
Ni kwa nini hapo sasa?
Kwa magonjwa tumeona, kwa wa Mungu wa kwao wanalia mbele za Mungu wa huyu.
Hapo hapo mfano Wahindi mpaka leo tunaona wanamuomba Mungu hapo hapo, anatimiza hapo hapo Mungu wao huyo huyo, au huwaga kuna kipi hapo kinatokea?
Hii mimi sijui. Unaona? Ni kama wao wanafanya hivyo bado hao, lakini ule ukweli, huyu Mungu ndiye muumba wa mbingu na nchi, na mipango yake ni hiyo. Wale nao mipango yao ni hiyo, kuwasaidia watu hapo hapo. Kwa mfano hata ng'ombe wale walio na mamungu mpaka leo wapo wanao, hawajataka kuwaacha. Anafuga mang'ombe, unaweza ukayakuta yako kule, wala mwizi haibi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba huyu wa upande wa kwanza ambaye alianza kabisa na imani yake akasema endelee na imani yake, afu na huyu wa pili ambaye alikuja na imani yake, kila mtu akashika imani yake kisawasawa, wote wanaweza kukutana mbinguni.
Hakuna hata kidogo, hakuna hata kidogo, kwa sababu tumesema hivi, walifundisha Mungu wa kweli na shetani, ambao mababu hawakujua kwamba kuna nani, kuna shetani. Kwa hiyo shetani anafanya kazi kusaidia watu ili haraka haraka wakusanya wapeleke motoni. Huyu Mungu wetu hana haraka. Yeye anasema njoni kwangu, hii njia nyembamba nini na nini, si yeye ana kila kitu. Siku moja walimfanyia wivu, eti msimshangilie, akawaambia nyie, hata mawe haya yanaweza yakanishangilia. Babu walikuwa na akili, waligundua kumbe tunatumikia mashetani. Leo hii unapoenda unakuta mazizi ya ng'ombe yako kule, yako kule, miungu iko pale, lakini ni shetani anayewasaidia katika hayo. Ila Mungu wa kwetu yeye anasema utakula kwa jasho. Kama umefuga ng'ombe ulale huko huko na wewe umeyalinda.
Swali la mwisho sasa kunisaidia kijana wako. Kwa hiyo sasa kwa mimi sasa, mimi kama mimi ambaye ni akili tuputupu hata hii vipi, unanishauri niende wapi? Niende kwako huko?
Wewe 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 kwashe
Maana mimi mwenyewe pesa nazipenda na huku wanatupa haraka haraka huku. Huku nimepona, yani ukigusa tu chapu na kutoboa. Ila huku unaniambia niiname niinuke, huku unasema Yesu ni Bwana.
nawe utoke jasho.
Ila huku ukigusa kidogo tu mafanikio unayaona.
Hawa jamaa bwana, hata hawa wanaoigaiga eti utafanikiwa, muda ule bado unakuja. Watu watakuwa wanalima eka moja kinakula kijiji kizima. Ule udongo ulioharibiwa na Bwana utarudishwa huo huo, na Mungu atawaonesha kwamba si mlikuwa mmeng'ang'ania yule yule. Oneni sasa utamu wake wakati wa sisi tuko kule. Hebu tuyaache hayo jamani, hebu tushughulike.
Haya bwana Mzee Mbwiga. Lakini hapo sasa mimi naona unasikia Mzee Mbwiga?
Mjitahidi jamani.
Mimi naona hapo sasa kwenye naula ujana utakuwa umetoka kwenye kula ujana, nitakula sitakula ujana.
Uko tayari ufie huko? Maisha mafupi.
Sasa unaniambia miaka ijayo au msimu ule ujao kwamba sasa hapo ndo utakuja udongo mzuri, tutalima kidogo, tutakula miaka karibia labda miwili au mitatu.
Ule mzuri.
Sasa je, nitakuwepo?
Ndio shida iliyopo. Na nikiwepo nitakuwa nimezeeka kama wewe. Sasa nakuleja ujana nimezeeka kama wewe. Hapo ujana nitakuwa nimeukwepa mzee wangu. Mimi naona bora sasa kwa haraka haraka kule.
Yesu akasema jikane, jikane mwenyewe, ni mlango mwembamba kuachana.
Bora huu mpana. Huu mpana ni wa haraka haraka mno. Mimi ule pale.
Haya haya bwana, angalieni sana, mababu walikuwa na akili.
Haya mzee. Nitarudi siku nyingine baba bwana. Huko papana huko.
Haya jamani, hapa ni siri kubwa, siri kubwa.